Zungumziaje kwa ujumla?
Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu nimeingia mzima, nimetoka mzima. Cha pili kwamba matokeo ni matokeo. Haijalishi ni draw, kupigwa na kushinda. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Matokeo yao kwako wewe umewapokeaje?
Mimi nimeyapokea kama changamoto ambayo imepita, inabidi nikae nika focus mbele zaidi.
Wengi wanaamini kwamba mpinzani wako ameonyesha kiwango kikubwa leo. Wewe unasemaje kusema hilo?
Unajua mimi siwezi kuona, mniona ni watu wa nje. Kwa kama ndio hivyo sawa, lakini mimi na imani nimecheza nilivyotakiwa kucheza, na pia Mwenyezi Mungu ndo kapanga nicheze hivyo.
Game hii pengine mpinzani wako alikuwa mzuri katika sehemu gani?
Mpinzani wangu alikuwa na nguvu, alafu alijiandaa.
Alikuwa na nguvu na alijiandaa.
Yeah.
Lakini vipi kwa upande wako changamoto ilikuwa wapi?
Changamoto kwamba ngumi zimepigwa kiukweli. Ngumi zimepigwa na watu wameona, nguvu alikuwa anazo, akili alikuwa anayo. Kwa kifupi mpinzani wangu amejiandaa, na isitoshe mpinzani wangu hajawahi kupoteza toka aanze boxing. Kwa hiyo ndio lose yake ya kwanza. Kwa nadhani changamoto ameipata na changamoto nimeipata. Cha muhimu ni kukava sehemu ambayo makosa. Uzuri nimekaa muda mrefu sana nje, kwa hiyo tunarudi rasmi.
Baada ya game hii nini kuwatarajia
Mwezi wa tatu naweza nikarudi uwanjani au wa pili ku recover zaidi.
mashabiki wako pia unawaambia?
Mimi nachoambia kwamba ambao wamefurahi tuko pamoja, ambao wamehisi mimi mauzi wanisamehe sana, ila tu ndo tumeanza tumerudi yani. Kama ni mgonjwa kutoka Bongo anaanza kuguchia, usiforce akimbie. Kwa hiyo tumeanza kuguchia, tutatembea, mwishoni tutakimbia. Tutarudi kwa changu kile kile, tutawafurahisha.
Shukrani sana nasi nishukuru sana.
Asante.